Ni siku nyingine iliyo njema basi, ikiwa ni Alhamisi ya Machi 19 mwaka 2020, nikiwa na furaha ya kipekee kusema karibu katika kipindi cha Yasemavyo Magazeti, tukidurusu kurasa za mbele za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani nchini Tanzania. Siku hii nyingine ninayekualika ni mimi Eric Pasco Jr. Jumuika nami hadi tamati. Mkononi asubuhi ya siku ninayo magazeti kadha wa kadha. Ninalo gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu. Nikianza na gazeti Mtanzania Alhamisi ya siku ya leo, habari kubwa iliyoweza kipewa kipaumbele inasema tahadhari corona, waziri mkuu atangaza wagonjwa wawili wapya, wote ni raia wa kigeni, sampuli 27 zapelekwa maabara. Mufti Zubeir atangaza kufungwa kwa madrasa zote nchini. Habari unaipata ukurasa wa pili na watatu katika gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya Machi 19. Habari picha basi kimeonyesha kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe akipimwa joto la mwili kabla ya kuingia ofisi za bunge, ikiwa ni utaratibu uliowekwa kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona Dodoma hapo jana. Zitto aomba nafuu ya mahakama. Habari unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Wagonjwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yaongezeka. Habari unaipata ukurasa wa 10 wa gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mchezaji mwingine Juventus apata corona. Habari ya ukurasa wa 23 wa gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Zungu kufunga kiwanda kunusuru mazingira si kipaumbele. Habari ya ukurasa wa 5 wa gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikiliweka kando gazeti hilo mtazamaji, basi nalikamata gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa iliweza kupewa kipaumbele inasema ukweli kuhusu corona, wataalamu waondoa hofu ya wananchi, wasema wengi wanaougua wanapona, usafiri wa umma watajwa bado ni changamoto kuzuia maambukizi zaidi. Habari picha basi ikionyesha wanafunzi wa shule ya sekondari ya St Anna Maria jijini Dar es Salaam wakiondoka shuleni hapo jana kufuatia agizo la serikali kufunga shule zote nchini kwa muda wa siku 30 kutokana na tishio la ugonjwa wa virusi vya corona. Picha na Said Hamis. Waliambukizwa sasa watatu, vyuo vikuu navyo vyafungwa. Habari unaipata ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi Tanzania. Klabu za valia njuga corona. Habari ukurasa wa 32 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Vikwazo 9 vya malengo SADC. Habari ukipenda kuisoma utaipata katika gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa 6. Zitto aruka kiunzi, sasa ruksa kumshtaki rais. Habari unaipata ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Serikali yashindwa kuwasilisha jalada kotini kesi ya Lissu. Habari ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Naliweka kando hivi sasa na likamata gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Habari gani imeweza kupewa kipaumbele hapa mtazamaji? Habari iliweza kupewa kipaumbele inasema corona ya vuruga, serikali yasimamisha masomo ya vyuo, mufti asitisha madrasa, wagonjwa wawili zaidi waongezeka, waziri afafanua uvaaji wa maski. Habari ukipenda kuisoma utapata ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Lema amvimbia DPP. Habari ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima. Kesi ya Tundu Lissu kizungumkuti, ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Kamati ya wahakikishia ajira wakazi wa Mbagala, ukurasa wa 18 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Mapya corona VPL, wachezaji wote kupimwa, mechi kucheza bila mashabiki, ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Na aliweka kando hivi sasa na likamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari gani imeweza kupewa kipaumbele hapa mtazamaji? Makali corona yazidi kung'ata, ndio habari ambayo imeandikwa kwa wino mzito kabisa hapa. Wagonjwa wafikia watatu, BAKWATA yatoa maagizo mazito, vyuo vikuu vyafungwa, Zanzibar yafunga shule na madrasa. Habari unaipata ukurasa wa 2, wa 3, wa 4, wa 8 na wa 24 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Maalim Seif aeleza Lowassa alivyovunja moyo upinzani, ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Waziri aagiza idadi ya abiria wa kusimama mwendo kasi, ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika habari ya mchezo ambayo imeweza kupewa kipaumbele hapa inasema 7 kilichobaki Simba ni rekodi tu, ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ndivyo basi ninahitimisha kutazama kurasa hizi za mbele katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Hivi sasa basi ninageukia nyuma kutazama habari za michezo zilizokupewa kipaumbele.
Kamata gazeti Tanzania Daima sauti ya watu katika kurasa zile za mwisho. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mwisho inasema VPL hatarini kupigwa bila mashabiki, wachezaji wote kupimwa corona. Habari iko ukurasa wa 23 wa gazeti, ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Bao la Morrison la mtesa Chama. Habari unaipata ukurasa wa 23 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Baadhi ya wanamichezo walioambukizwa corona hawa hapa, ukurasa wa 22 wa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Ukipenda basi kusoma habari hiyo utaipata hapo. Ninalikamata sasa gazeti Mwananchi katika ukurasa wa michezo nasema klabu za valia njuga corona, ubingwa Liverpool njia panda England, beki wa KMC. Basi habari picha hapa ikimwonyesha beki wa KMC Ismail Gambo akiwania mpira wa Mapinduzi Balama wa Yanga katika moja ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa msimu, Yanga ikifungwa kwa bao 1-0. Ni katika gazeti Mwananchi Tanzania. Nikilikamata gazeti Mtanzania katika kurasa za mwisho kabisa linasema wachezaji ligi kuu kupimwa corona. Habari picha ikimuonyesha rais wa TFF Wallace Karia hapa, producer wa karibia kutwa na corona. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 21 wa gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Corona yawarudisha wachezaji Yanga majumbani, ukurasa wa 22 wa gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ndivyo basi mtazamaji, ninahitimisha kutazama kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali hapo yaliyonifikia mezani mwangu hapa nyumbani nchini Tanzania. Ninayekuaga asubuhi ya siku leo ni mimi Eric Pasco Jr. Usiache kuendelea kuitegea sikio Radio Maria Tanzania iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Asubuhi njema.